E bana, leo mtandaoni hakupoi wala hakuboi. Ukisinzia kidogo tu basi ukiingia huku utakutana na mambo kibao tayari yameshatokea. Guess what? Yeah. Mrembo Paula, binti mwenye matashtiti yake, binti ambaye anasumbua vichwa vya watu, location yake sasa hivi inasoma Bongo, Dar es Salaam. Can you imagine? Paula amerudi Dar es Salaam ama amerejea Dar es Salaam mara tu baada ya kuondoka. Ulikuwa ni mwezi wa 9 tarehe 30. Jamani, nimekumbuka hadi tarehe mwenzenu. Ilikuwa ni mwezi wa 9 tarehe za mwishoni mwishoni hivi mwa mwezi, kupitia pale airport, kupitia page za Lamata na marafiki wa karibu wake Kajala waliweza kuposti video kadha wa kadha, Paula akiwa pale airport kuelekea masomoni mwake. Watu wakawa wanasema labda anaenda South Africa, wengine wakawa wanasema labda anaenda kusoma Dubai, lakini papo tukaona ameelekea Uturuki na mama yake aliweza kuwa naye kule kwa takribani kama wiki hivi ili kuweza kuyasoma mazingira kwamba hata nikimwacha mtoto wangu najua yupo kwenye mikono salama. Kipindi kile watu wengi sana walizungumza kwamba kwani Kajala naye ameenda kusoma ama ni vipi, lakini unatambua kwamba kwenye ile safari mtu ambaye aliweza kumsindikiza mpaka kule airport ni Rayvanny. Kipindi cha kati hapo kwenye hii safari ya Paula alivyokuwa masomoni, mengi sana tuliweza kuyasikia. Wali break up mara mbili, waliachana wakarudiana, wakaachana tena wakarudi. Sasa hivi wako sawa kabisa, lakini Paula amerejea kutoka masomoni. Hii sielewi kama ni likizo na ni likizo yani imekuwaje ya muda mfupi kiasi hiki, kwa sababu unapozungumza ni mwezi wa 9 na maana unaanza kuhesabu mwezi wa 10, 11, 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu. Ni kama miezi mingapi? Minne, mitano hivi. Na kipindi ya siku za kati hapa Juma Lokole alivyokuwa kwenye kile kipindi mpaka akakwazana na Rayvanny kwa namna ambavyo alimsema vibaya baby mama wake ambaye ni Fayma, alisema kwamba Paula atarudi mwezi wa 5. Sasa imekuwaje Paula amekuja kurudi mwezi huu wa 3? Juma Lokole naye muongo huyu, inabidi tumkalishe baadaye kikaoni, tumkaange vizuri kabisa, tuambie yeye akurudi Paula mwezi wa 5 ilikuwaje. Lakini labda ndio likizo ilipo, labda sasa hivi amerudi tu kwa emergency. Na kupitia kwenye Insta story yake Paula ameweza kuposti pia amerejea, of course amerejea Bongo. Hebu ngoja ni tazame vizuri kwamba hadi yule mtoto wa nani wa Haji Manara naye amerudi, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanasoma chuo kimoja, walikuwa wanaishi pamoja, japokuwa alianza kuondoka Paula, baadaye tukamwona Haji Manara akampeleka yule mtoto wake pia. Ila mtoto wake alikuwa anasomea mambo gani? Yeye ni kozi yake ni tofauti na ya Paula, unaona, lakini ndio hivyo walikuwa wameondoka wote. Kama na yule dogo naye amerudi, basi bila shaka hii itakuwa ni likizo, sio kwamba Paula amerudi. La maana kuna wengine hapa alisema jamani, kwani hiki ni kipindi cha likizo ama ada imeisha? Ehe, hela ya hostel hana pesa, 1 2 3. Kwa hiyo mengi sana atazungumza kipindi hiki. Lakini kupitia Insta story yake Paula, mara ya kwanza kabisa location yake ilikuwa inasoma kule Uturuki, Istanbul Airport, akiwa airport ya kule Uturuki, lakini baadaye tukaona location yake inasoma Dar es Salaam, Tanzania. Na nilivyoenda kwenye Instagram page yake Kajala ambaye ni mama wa Paula, kupitia Insta story naye ameweka video zikimuonyesha naye ametoka airport bila shaka kwenda kumpokea mtoto wake. Last time alisindikizwa na Rayvanny, lakini pia hata mama yake pia alikuwepo. Lakini sasa hivi unafahamu kwamba Rayvanny yuko zake Paris. Yani hayupo Tanzania, yuko Paris. Kwa light kama angekuwepo Rayvanny basi bila shaka angeweza tena kwenda kumpokea. Picha za pamoja za Rayvanny na Paula ndizo ambazo zinasubiriwa kwa kipindi hiki. Watu waliwamisi sana wawili hao kuwaona wakiwa pamoja, na hii pia ndiyo itakayoaminisha kwamba hata baada ya kutokea zile figisu figisu, maneno ya hapa na pale, kipindi ambacho Paula yuko Uturuki, kitendo cha hawa tena kurudia kupiga picha ama kuonekana wakiwa pamoja, basi itasafisha yote yote kwa yote. Kajala amekuwa kwenye hiyo gari hapo anacheza na mtoto wake wimbo wa Fresh ambao yeye anaukubali zaidi. Kajala alisema kabisa kwamba ni wimbo ambao anaupenda, moja ya nyimbo ambazo ni pendwa kabisa kwake kwenye hiyo EP ya Diamond Platnumz ni huo wa Fresh ambao ameimba Diamond pamoja na Vocalist. Kwa hiyo anaucheza hapo pamoja na huyo mtoto wake, wanaimba na kucheza wakiwa wamevaa sare black. Na Kajala sijui Paula amebadilishaje hizi nguo, kwa sababu alivyokuwa Istanbul Airport kule alikuwa Amevaa nyeupe na nyekundu, huku baada ya kupokelewa na mama yake amevaa nguo nyingine nyeusi, lakini ni kawaida, inawezekana. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho kimetokea. Kwa hiyo kwa kuwa Kajala ameposti na Paula ameposti, basi moja kwa moja sasa hivi Paula location yake inasoma Bongo, Dar es Salaam. Amekuja kufanya nini? Amerudi Bongo kutoka masomoni. Je, ni likizo ama ni kwa muda tu? Tutapata kufahamu mengi zaidi kwa kuwa bado yupo, hatujui atasteki kwa muda gani, lakini kinachosubiriwa hapa ni kuwaona yeye na Rayvanny wakiwa pamoja kwenye picha za pamoja. Watu wengine wanasema jamani, sasa wewe imekuwaje umerudi alafu mwenzio hayupo? Mwenzako hayupo Rayvanny. Kwa hiyo ndo hivyo. Huyu hapa alikuwa anasema kwamba kwani mwezi wa 5 si ndo Juma alisema atakuwa na likizo, lakini ameweza kurudi sasa hivi. Mwingine akasema Fayma, sasa itakuwaje huyu mtete tena karudi jamani? Kwa tushaanza kumtagi Fayma wamuone mwenzake amesharudi itakuwaje? Wanasema angalau Mnyakyusa apate pa kuponea kwa Zumaridi wake aisee. Kwa hiyo hivyo ndivyo. Leo anasema Vani si bado yuko Ufaransa, sasa itakuwaje? Au watu wache tuko busy na Zuchu na Diamond. Kwa hiyo sasa hivi mtandaoni kutarindima kweli, stories zitakuwa nyingi. Ukigeuka huku ni Zuchu na Diamond Platnumz, ukigeuka huku ni Paula pamoja na Rayvanny. Kwa hiyo na ukaribu wao kwa kipindi hiki ambacho Paula yupo huku ndo itatuthibitishia kwamba ni wako sawa. Ndicho ambacho kinasubiriwa kwa sasa hivi. Mtazamo wako ni upi mara tu baada ya kumuona Paula akirejea Bongo tena kutoka masomoni? Mtaala wao sijui unaelezaje, atuelewi kama hii ni likizo ama ni vipi, kwa sababu kipindi kile cha sikukuu wengi sana walifikiria kwamba angeweza kurudi, lakini tukaona Paula, I mean Kajala ama wazazi ndo waliweza kwenda. Tulimuona Manara, tukamuona na huyu Kajala wakiongozana wakienda kule kuwasalimu watoto na kula nao sikukuu ile ya Christmas, mwaka mpya, waliweza kurudi. Kwa hiyo bila shaka sheria za shule kule hazikuruhusu wao waweze kurudi huku. Kwa hiyo wakawaacha kule, walispend nao kwa sikukuu then wakawaacha. Lakini sasa hivi tunaona wameweza kurudi ama ameweza kurudi. Je, ni kipindi cha likizo ama amekuja kufanyaje? Na itakuwaje huku Rayvanny yuko Paris ama Ufaransa? Lakini bila shaka kwa kipindi hiki kwa kuwa amerudi, basi hata yeye pia anaweza karudi. Kwa sababu kutoka hapo hadi hapo si safari tu ya siku moja, maana ndege zipo siku hizi, tumerahisishiwa kila kitu. Kwa hiyo ngoja tukae kwa kutulia, tuhakikishe simu zetu mabando yapo ya kutosha na chaji hazizimi, kwa sababu sasa hivi mambo yatazidi kuwa moto, huku Rayvanny na Paula, huku Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Na wewe pia unasubiri kwa hamu kuwaona picha za pamoja za hawa watu, kuona wakiwa pamoja, wakiendelea kubebika, wakizifuta zile stress ambazo ama maneno ambayo yalienezwa sana kipindi ambacho hawa watu hawapo. Je, sasa hivi roho ya Fayma ikoje huku alipo jamani? Ambaye yupo karibu naye atuambie mapigo yake ya moyo yanaendaje, kasi ama taratibu. Drop comment yako niambie hapa kwa ujio wa Paula kwa kipindi hiki. Je, ulitarajia wewe amekuja kufanya nini? Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary Joseph.